Naitwa Kristo Nikolausi Ezekia Mangula, ni mkazi wa kijiji cha Madizini, kata ya Mtibwa, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro.
Mimi kwa jina naitwa Stanley Lundula Kicho, mkazi wa hapa Madizini Tuliani, wilaya Mvomero.
Ndugu yangu unayenitazama, napenda tu kufahamisha mambo machache, na haya yanahusiana tu kwa ufupi juu ya maisha yangu kabla ya kuifahamu neema na baada ya kuifahamu neema. Kabla ya kuifahamu neema, mimi nilikuwa ni mtu wa dini sana. Ni mtu ambaye huwezi ukanikosa katika mijadala mbalimbali inayohusiana na dini, hasa katika kufahamu, hasa katika mtindo mzima wa maandiko na kujua tu kwamba sasa namna gani ambavyo naweza nikampendeza Mungu.
Mimi maisha yangu kabla sijapokea neema hii, nilikuwa nikijiuliza, hivi ni lini nitakapofikia maisha ya utakatifu? Maana mababu zetu wamekuwa wakiambiwa kwamba dhambi, baba zetu wamekuwa wakiambiwa dhambi. Sasa mimi mwenyewe sasa nakuwa dhambi. Sasa nakaa najiuliza, hivi mimi nitaitwaje mtakatifu? Mbona maisha yote ni ya kuambiwa mimi ni mwenye dhambi? Nikiangalia Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Sasa kama kweli hatuna dhambi, kweli tunajidanganya. Sasa tutafikia huo ukweli lini?
Lakini katika kuendelea kujifunza nilijikuta tu naendelea kuwa chini ya unyonge, kuwa mpweke. Wakati huo tukifundishwa mambo ya amri 10, Torati kwa maana ya zile sheria 613 zote tu ambazo ukiangalia kwamba katika maisha ya kawaida hakuna hata siku moja ambaye nilijikuta mimi nikiwa niko salama. Niliendelea kujiona ni mtu mwenye dhambi, ni mtu mkosaji. Kuna baadhi ya shughuli ambazo ningeweza kuwa nazifanya katika maisha yangu nilikuwa nashindwa kabisa, najisikia mpweke. Yani ni kujitafsiri tu kwamba nikifanya hichi ni dhambi, nisifanye hichi naambiwa sio dhambi. Lakini namshukuru Mungu kwa njia ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo ambaye alimtoa kwa ajili yetu. Nimepata neema hii ya kuifahamu kweli, na hiyo kweli imeniweka huru kabisa.
Yeye ndiye aliyetupenda kwanza. Yeye alituchagua, hatukumchagua sisi. Alitupenda tungali wenye dhambi, na dhambi zetu hivyo hivyo. Nataka nikuonyesha kwamba Yesu anapenda wenye dhambi kuliko wenye haki. Halo?
Namshukuru Bwana wangu Yesu kuwatuma watumishi hawa ambao Mungu anatuinulia watumishi, wanatufundisha kwa njia ya aina mbalimbali. Nilipopata kuhubiriwa habari ya msamaha wa dhambi, nikahubiriwa kwamba sina dhambi, ya kwamba Yesu ameziondoa dhambi zote hapa duniani. Nilikaa nikajiuliza, hawa watu haya maneno wanaoongea wameyatunga wao wenyewe au ni mawazo yao au ni ndani ya Biblia? Lakini baada ya kufuatana nao watumishi hawa, nikaona kumbe wanaongea maneno ya uzima, maneno matamu. Nikajikuta kwamba pale mahala ambapo nilipokuwa, oho, hapafai kabisa. Nikaingia katika neema hii ambayo Mungu amenipa. Sasa hivi yani najisikia amani kwa neema ya Mungu ambaye amenipa. Sasa hivi najisikia nipo huru, ni kwa sababu ya neema ambayo Bwana amenipa. Katika pendo lake ambalo Mungu ameupenda ulimwengu, na mimi hajanipungukia, kwa sababu na mimi amenikamilisha katika pendo. Sasa hivi natembea sina hofu, hofu haimo ndani mwangu. Ninapoangalia neno la Mungu linasema kwamba dhambi pasipo sheria imekufa.
Alao, kumbe dhambi bila sheria imekufa. Oho. Kwa hiyo maana yake nikinywa pombe hakuna sheria inayonihukumu. I say. Nikasema huyu Mungu naye jamani, kumbe huyu Mungu ndiye aliyeleta dhambi. Hafu huyu Mungu huyu ndiye ambaye ametoa dhambi. Sasa nakaa namwangalia huyu Bwana wangu Yesu, nasema alo kweli huu upendo wa agape ambao Biblia inasema, I say. Nikasema kweli Mungu anatupenda upendo wa agape. Nilikuwa nasikia tu upendo wa agape, lakini sikuwa sijajua kwamba upendo wa agape ni wa jinsi gani. Lakini baada ya kupata neema hii ndio nimejua kwamba upendo wa agape wa Mungu ni upendo uliopitiliza kabisa ambao Mungu hatuhesabii dhambi yoyote. Na mtumishi Daudi akasema kwamba ana uheri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Na katika watu ambao Mungu hawahesabii dhambi, na mimi nimejikuta sasa najiona hivyo ndivyo nilivyo. Yaani huyu Yesu hanihesabii dhambi.
Baada ya kupata neema hii nikajikuta kwamba mbona kwangu mimi naweza kufanya chochote, hasa katika namna ya maendeleo yangu binafsi pasipo kubuguziwa, kwa sababu hayo ni maisha ya mwili tu na si maisha katika namna ya Kristo. Sasa Kristo baada ya kuniweka huru, nimejikuta najisikia niko huru, nina amani, nina furaha, najihesabu kuwa mwenye haki. Zile tofauti za dini kwamba ambazo nilikuwa tayari nimeshamezeshwa kwamba hawa wako sahihi, hawa wako sahihi, na kuendelea kuwachukia sana, nikajikuta kiukweli natokea kuwapenda watu wote na kufahamu ya kwamba kumbe Yesu Kristo alikuja tu sio kwa kusudi la watu fulani, alikuja kwa ulimwengu wote, ili katika yeye sisi tuhesabiwe kuwa haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kifo chake pale msalabani. Na nimefuatilia kwa umakini sana baada ya kuendelea kusikia neema hii ikiendelea kuhubiriwa na watumishi wa Mungu ambaye Mungu amefika tu amewapenda na kuwafanya kuwa makuhani na wafalme katika mamlaka yake. Kiukweli nilikuwa nafuatilia na kuwasikiliza kwa makini zaidi. Na mimi ni mtu ambaye nilipenda zaidi kujithibitisha katika vile vitu ambavyo vinazungumzwa. Sasa mwanzo ilikuwa sio katika tafakari, lakini kwa sasa ni katika tafakari. Sasa katika tafakari hii, hata wewe mwenyewe pia ninakushauri, hebu kile ambacho unajifunza katika dini yako, hebu jitahidi kutafakari kama ambavyo mimi nilifanya juhudi ya kutafakari. Yaani sikwambii utoke katika hiyo dini yako eti uungane na mimi. Katika dini yako hiyo hiyo uliopo, hicho utakachofundishwa, hebu endelea kutafakari.
Sawa, sio namna ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anatakiwa awe kama kondoo. Mwana wa Mungu anatakiwa awe kama mbuzi, ng'ombe. Anachafakari vitu, anavitazama vitu kwa namna ambavyo vinatakiwa viwe. Kwa ndani zaidi, anavichambua, anaviona vilivyo, hana hofu, ametulia, yuko tu huru. Kila kitu kwake anakitazama ni safi tu.
Kwa hiyo naendelea kuwasihi wale ambao wanaonitazama, kwa kweli wafuate neema. Mimi sasa hivi mtorati nauita mtorati. Huu mtorati mimi nauchukia. Huu mtorati, yani mtorati ni huduma ya mauti ambayo sasa nauchukia, siutaki kabisa mtorati. Sasa hivi nahitaji neema. Neema ndio nahitaji, na natembea ndani ya neema. Nahitaji, natembea ndani ya neema. Na sasa hivi neema hii imenitengeneza sasa, nimekuwa huru. Neema hii imenitengeneza, nimeishi maisha ya kuwa na amani. Neema hii imenitengeneza, sina hofu. Ni kwa sababu ya neema ambayo Kristo ameitoa. Kwa kuwa torati itolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zimetolewa kwa mkono wa Yesu. Nami nafurahia neema ambayo Bwana wetu Yesu ametuletea. Na mimi naona sasa Mungu kwa kweli neema yake imenifunika. Yaani imenifunika kikweli kweli, tofauti na huko nyuma. Nilikuwa nikitafuta nitaufikia ujuzi wa ile kweli mpaka lini? Kila napopanda najiona niko pale pale. Kila napopanda najiona pale. Lakini baada ya neema hii kufundishwa na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainua, sasa nimejikuta sasa nimefikia ujuzi wa ile kweli ambao Mungu amesema kwamba tafuteni sana kuwa na bidii, kuwa na amani, mtafuteni Mungu. Sasa ni hakika huyu Mungu nimempata. Sasa sina wasiwasi, Yesu yu ndani yangu na mimi ndani ya Bwana.
Ninataka nikueleze ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, hebu yaamini haya maneno. Haya maneno yatakuweka huru, na huo uhuru utakuwa nao kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, wewe unakuwa ni mtu mwenye mamlaka, wewe ni mtu ambaye unaishi milele, wewe ni mtu ambaye huwezi kuishi chini ya sheria, kwa sababu Yesu alizaliwa yeye na mwanamke akaishi chini ya sheria ili wanaoishi chini ya sheria. Sasa hebu ona ni furaha pekee. Mimi katika ule ufahamu ambao nilikuwa nao mwanzo, sielewi na rundikiwa masheria kwamba fanya hichi, hichi usifanye, fanya hichi, hichi usifanye. Lakini baada ya kukaa katika issue ya imani, nimegundua kabisa kwamba wokovu unapatikana kwa njia ya imani pekee, sio kwa maisha yangu ya mwili. Hebu tu nikupe kitu moja ambacho mimi nijitahidi kutafakari katika Biblia hiyo hiyo ambayo tunasomewa, ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nasoma, lakini mwanzo nilikuwa siamini. Unasoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Unaenda ile sura ya 3 Yohana mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hebu ona hiyo ilivyokaa vizuri. Sasa unapozungumza kwa habari ya dhambi, dhambi inatoka wapi? Lakini hata hivyo Kristo kwa sababu ya udhaifu wa mwili ambao unaona kabisa kwamba ni dhaifu, ilifika hatua dhambi hiyo alihukumu katika mwili wake ili sisi tuhesabiwe haki kwa njia ya matendo yake Kristo, ila sio kwa matendo yetu.
Karibuni sana, Yesu anatupenda. Ninyi ni baraka, ninyi ni baraka kabisa kabisa, nami nimekwisha kuwa baraka. Asanteni sana ninyi mnanisikiza. Karibuni sana, tuungane kwenye neema ya Bwana wetu Yesu.
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, huu ni ushuhuda wangu tu mfupi ambao naomba tu uufanyie kazi kwa kusema kwamba kwa kupiga kwake sisi tumepona na tumehesabiwa kuwa ni haki ya Mungu, na yeye alisema yote imekwisha. Sasa atakayesema laiti dhambi ipo, muulize dhambi ipi, na kati dhambi ilihukumiwa katika mwili wake, na yeye alishasema pale Kalvari yamekwisha. Asante sana, wewe ni baraka sana, wewe ni mtakatifu na ni mtu usiyekuwa na laana, wewe ni baraka ya mataifa.
Asanteni sana.
Asante sana.